Malizika kati ya Young Africans na Mtibwa Sugar kama walivyoshuhudia magoli 3-0. Dakika za mwishoni goli la tatu linaingia, lakini moja kati ya vitu vya kuvutia kwenye mchezo huu, akaunti ya Mayele, mabao yanazidi kuongezeka, na nipo na moja kati ya shabiki ambaye ameshuhudia mchezo huu, atajitambulisha. Baba, habari? Habari yako? Wewe unaitwa nani?
Salama, vipi hali? Mimi naitwa Said Nasor.
Kwanza nini ambacho kimekufurahisha kwenye mchezo wa leo?
Nimefurahishwa, mchezo umechezwa vizuri kwa kasi. Yanga imecheza kandanda safi.
Lakini magoli yamepatikana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili imeonekana ni vigumu sana. Unadhani tatizo lilikuwa ni nini hasa?
Na wenzetu wamejiandaa.
Mwaka huu tunaona Mayele kama hasira za mwaka jana kukosa kiatu, ameanza kuonesha makali yake mapema. Wewe unazungumziaje uwezo wa Mayele kwenye hizi mechi ambazo amecheza?
Ambaye yuko fresh, katulia. Na anapopata nafasi anapiga. Yuko vizuri.
Wewe unatokea sehemu gani?
Mimi natokea Mbagala.
Unatokea Mbagala. Wana Mbagala kule inaonekana Yanga iko juu sana. Pengine unapenda kuambia nini mashabiki kuelekea michezo mingine, kwa sababu kuna mchezo wa kimataifa siku zinazokuja. Nini hasa unaweza zungumza?
Ninachozungumza, Yanga yetu iko juu. Tujitokeze kwa wingi tuje kuisupport Yanga yetu. Yanga oye.
Kuna zile nne ambazo zilipigwa wiki mchezo uliopita dhidi ya Zaharani. Pengine mchezo unaokuja unadhani zitakuwa ngapi?
Kutokana na wenzetu na wenyewe watakuwa wamejiandaa. Hata tukiwapiga mbili sio mbaya. Mradi tusonge mbele.
Wewe unadhani itakuwa goli mbili tu?
Hapana, yani makadirio tu hayo. Tunaweza tukapiga hata 6, 4 tena au 5.
Nikushukuru sana baba.
Nashukuru sana bwana. Asante sana.
Naam, mtazamaji, moja kuhusiana na timu ambavyo imekuwa ikifanya vizuri, na anazungumzia Zaharani, pengine wajipange sana kwenye mchezo unaofuata kwa sababu wanaweza kupigwa mbili zaidi. Mimi ni Mr. Updates kutoka hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, goli tatu zikiwa zinaingia, Yanga wakiwa wanaendelea. Saizi wanasema wanajisikia baridi kukaa kileleni. Ngoja tutafute mwingine ambaye anaweza kuzungumza. Mambo vipi bro? Wewe unaitwa nani?
Safi, mambo ni aje? Naitwa Cassian Luoga.
Unakaa wapi?
Nakaa Mbezi.
Unaweza zungumziaje mchezo wa leo? Wapinzani walikuwa wagumu upande gani? Maana yake magoli yamepatikana kipindi cha kwanza, cha pili kimeonekana kigumu, goli la mwishoni. Unaweza zungumziaje?
Hiyo ni mbinu za kocha. Sisi tuna kocha ambaye ni profesa. Ni Profesa Nabi. Sisi mechi huwa tunacheza kipindi kimoja tu. Kipindi cha kwanza au cha pili. Kwa hiyo leo tumecheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tushamaliza mchezo. Ndio maana unaona sababu mbili tu za maana zimetusaidia.
Pengine Mayele alionekana kukosa kiatu msimu uliopita. Unadhani hasira yake sasa ndio ameanza kuionyesha mapema?
Naomba nikwambie kitu mwandishi. Mayele alikuwa ni yule mtu wa kufunga goli 22. Magoli mengine manne yamedhulumiwa na marefari. Marefari wote ni wabovu. Umeelewa?
Safari unazungumziaje? Anaweza
Ni magoli 24 msimu unapoisha Mayele. Mimi la kwangu hilo tu mzee.
kuna mchezo wa kimataifa unaokuja.
Tunapiga 6 mechi ijayo.
Ngapi?
6.
6.
Yes.
Kweli 6?
6 mimi ndo kasi nakwambia, natoka hapa mechi. Nisubiri hapo VIP. Nakwambia magoli 6 tunapiga mechi ijayo.
Nakushukuru sana.
Asante sana.